Ningependa kuona mifuko ya Rambo ikiendelea, maanake ni mifuko ambayo haiko mzuri kwa mazingira yetu. Na moja ya kiwanda nilichokiona kinazalisha mifuko ambayo ni mifuko yenye mzunguko mkubwa wa ajira. Kwa mifuko hiyo inatengenezwa na mbao, na ndugu zetu wa Mgololo kutoka Iringa ndio wauzaji wakubwa, lakini pia mifuko ambayo haina madhara. Ninachosikitika ni kwamba mifuko hii inaenda Uganda, Rwanda na sehemu zingine ambapo wenzetu wanaitumia sana hiyo mifuko, au sisi tunatumia mifuko ya nailoni ambayo inaharibu mazingira yetu. Kumbe tunao uwezo wa kuzalisha mifuko itakayotengeneza mazingira yetu kuendelea kuwa na mazingira ambayo yamekubaliwa kwa mujibu wa sheria ya mwaka 2004. Nakumbuka waziri wa zamana mazingira alitoa maelekezo, na mimi kwa tukio la leo la kujionea kiwanda ambacho kiko ndani ya nchi yetu na kina uwezo wa kutengeneza, na si uwezo wa kutengeneza, uwezo wa kutengeneza unaweza kusababisha ajira kuwa nyingi zaidi, hasa kwa vijana wanaohangaika kule Mgololo na sehemu zingine. Naomba nilichukue ili nimkumbushe waziri tujue ile sheria imefikia wapi, ili kabla ya mwakani 2017 tuanze kutumia mifuko ambayo iko familia na mazingira yetu, si mifuko inayoharibu mazingira yetu. Lakini la pili ambalo nimelionea hapa ni kuwashukuru sana viongozi wetu wakubwa, manake rais wetu na waziri mkuu wetu pamoja na makamu wa rais kwa kazi kubwa walioifanya hapa tulipo na sehemu tulipotoka. Wako vijana 2000 waliopatikana ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, ambao vijana hawa wanalipwa na serikali ili wapate mafunzo ya kuelewa juu ya mfumo mzima wa ushonaji na wapate ajira moja kwa moja hapa EPZ. Maana yake ni mkakati mzuri si tu wa kuhamasisha watu wawekeze kwenye viwanda, bali pia kuwapa fursa vijana waendelee kupata elimu ili kesho na kesho kutwa wapate.